Ewo mbunge nobishe sheria manya, please know that this law ambayo unapitisha nyumbani iko na watu.
Ni mbunge wa eneo bunge la Kabuchai Majimbo Simiyu Kalasinga, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa bunge la Pan Africa.
To me, I will prioritize bana basome.
Akizungumza katika hafla ya kuchangisha pesa katika mazishi ya babake mwanasiasa maarufu Simiyu Mutaki, na kusema kuwa wanafunzi wote waliondolewa katika scholarship ya aliyekuwa gavana wa pili wa Bungoma Wafula Wangamati, ya kuwa ana mpango ya kuwalipia karo wote ili wapate kutimiza ndoto yao maishani.
Wale wanafunzi ambayo walikuwa kwa scholarship ya Wangamati na wakadrop, wakawatoa kwa scholarship na hawana school fees, nataka nikuwe na mkutano wazazi na watoto, hata kama itakuwa tu kujicommit, hata kama nitaandika barua na nitafute pesa kidogo, hata kama tuko na balance kubwa in their schools, I will start committing myself. I will transfer the burden from the previous sponsor to my sponsors and constituents, now CDF. Tuanze kulipa pole pole and we shall clear the balances.
Wakati huo huo, Kalasinga amesema kuwa kamwe hatokubali wananchi waliomchagua kunyanyasika na kutozwa ushuru usiokuwa na malengo ya kumsaidia mwananchi wa kawaida, na badala yake kupinga mswada utakaomkondesha mama mboga na bodaboda mashinani, huku akisema kuwa ni heri punda afe lakini mzigo ufike.
Wakapitisha hiyo mswada. Saa hii no chebusere. Babunge babishe sheria mbi mbunge ye Busuru. Yei. Niyo bayukhile babukula kamabale banja khutimania abandu ba Kenya Revenue Authority. Ewo mbunge nobishe sheria manya, please know that this law ambayo unapitisha nyumbani iko na watu.
Akitilia mkazo swala la masomo, Majimbo amesema kuwa kutokana na hali mbovu na ngumu ya kimaisha, wanafunzi wote walioachia masomo njiani bado wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mbunge huyo kusema kuwa atawatafutia shule ya kuwaweka kwenye mpango wa kuwalipia karo kama njia mojawapo ya kuondoa umaskini katika jamii. Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.